Wiki hii imekuwa na vitu vingi sana, hasa katika masuala ya kimichezo, burudani, lakini pia hata siasa. Tumeona mambo yakiwa ni mengi kwelikweli. Lakini pia juzi kulikuwa na Simba Day. Naamini mashabiki wa Simba walienjoy, bila kusahau tarehe 30 ni siku ya wananchi. Kwa hiyo hata mashabiki wa Yanga wamejipanga vizuri katika siku hiyo. Lakini pia tumeona timu hizi zikifanya usajili mbalimbali, Simba akisajili wachezaji wao, lakini pia hata Yanga tumeona wakichukua baadhi ya wachezaji kutoka nje. Na stori kubwa ni kwamba Yanga tunaelewa wamemsajili kiungo kimataifa kutokea nchini Angola, huyu anaitwa Carlinhos, na tumeshuhudia mashabiki wa Yanga wakiposti sehemu mbalimbali tangu jana kufikia leo. Stori kubwa ni kumuhusu kiungo ambaye ni anatokea Angola, anaitwa Carlinhos. So Wema Sepetu tunaelewa ni shabiki wa Yanga, na kuonyesha mahaba yake au mapenzi ya timu yake amemposti huyu mchezaji mpya wa Yanga na kuandika, tunachotaka sisi mpate ubingwa tena mara 7, alafu ndio tuanze kuongea lugha moja, na zitabaki 7 hivyo hivyo, maana ubingwa ni wetu raundi hii. Akaweka emoji za kucheka, alafu akaandika karibu sana, akamtagi Carlinhos. Alafu mwishoni akaandika wana Yanga tukamfollow kijana wetu kupitia akaunti yake, akamtagi hapo, akaandika nasikia harufu ya mechi hivi karibuni, au ni mimi tu? Umeona? Akamalizia kusema tupate mechi moja bwana, au nasemaje engineer makini? Kwa hiyo Wema anasema anasikia harufu ya mechi. Hii ni furaha baada ya kusajili kiungo huyu kutokea nchini Angola, ambaye kiukweli inaonekana ni mtu mzuri na ana uwezo wa kucheza mpira kweli kweli. Sasa kwenye post ya Wema naona kuna comment nyingi sana ambazo watu wamekuja hapa kuandika ambavyo wao wanahisi ni vizuri kuchangia katika post ya Wema. Nimeona comment ya Steve Nyerere, yeye amekuja na kuandika umeanza please, huyu kijana anajua mpira tu na kujua unaanzaga hivi hivi kujifanya mlezi wa wana, ha ha ha, tutakupiga walai, uchelewi. Mona. Kwa hiyo akawa na mzinguo Wema kwamba ameanza kama vile Wema anamhitaji huyu mchezaji. Alafu nimeona Wema amekuja kumjibu hapa akaandika da, ila Tivu kwani sio mchwiti jamani, akamalizia na emoji za kucheka. Nimeona Aunty Ezekiel pia ameweka emoji za kucheka. Lakini pia nimeona comment ya mkali wenu, yeye ameandika alafu madam sasa hivi upo single wewe. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana kwa kile ambacho Wema amekiandika baada ya kuposti picha ya kiungo huyu wa Yanga ambaye ni mpya kabisa, na naamini mashabiki wa Yanga sasa hivi wanatamani hiyo siku ya wananchi ifike na wamuone, kwa sababu siku hiyo kuna mechi ambayo itapigwa pale. Kwa hiyo ni shauku ya mashabiki wengi kumuona kiungo huyu akisakata kabumbu kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania. Yes, nimeona pia comment ya mwingine hapa ameandika da, muacheni kwanza acheze mpira hata msimu mmoja dada zangu. Alafu pia kuna mwingine ameandika akamtagi Wema, akaandika akamwambia Wema fanya mpango awe shemeji kazuri. Lakini pia shabiki mwingine amekuja akaandika na kusema hii wametuletea asali sisi warembo, sio kucheza mpira. Mwingine akamwambia Wema wai sasa nafasi ni chache. Kuna mmoja anamtania Wema hapa, anamwambia Wema na kutumia namba yake DM, yani kwamba anamtumia namba ya huyo mchezaji. Lakini kuna mwingine amemwambia Wema, yani umemwona mzuri ndio umemposti wewe Wema, Mungu anakuona, mbona hujamposti Kisinda? Kuna mmoja ameandika hapo ndo nimeelewa kwa nini Yanga ni ya wananchi. Lakini mwingine amemwambia Wema, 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 tuachie kijana wetu. Mwingine akamwambia Wema ana mke huyo, kwamba jamaa ana mke wake, kwa hiyo Wema kama vile atulie, jamaa, lakini sikamposti tu. So hizo ni baadhi ya comments za mashabiki ambao wamekuja kuandika katika post ya Wema, na wengine wakiwa wanamsii Wema bwana amuache huyu kijana kwanza acheze mpira. Wengine wanasema sijui ameoa nini, lakini mwisho wa siku kila mtu anakuwa na lake la kuandika kupitia mitandao ya kijamii. Kwako mwanafamilia wa SNS, kwa hiki ambacho Wema amekiposti, kumposti kiungo mpya wa klabu ya Yanga na kuandika haya maneno, lakini pia tunaona kila mmoja amekuwa na maoni yake. Tukusikia na wewe una maoni gani katika hili, lakini pia kubwa kabisa ni kusalia hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.